Simulizi yetu inaanzia katika sehemu ambayo kuna mazungumzo ya simu yalikuwa yanaendelea. Naelekea Mbezi Beach mpenzi. Kuna kitu gani tena darling? Sino kwenye ile shughuli ya rafiki yangu niliyokuambia toka juzi jamani mpenzi. Basi naomba wahi kurejea baby, kwa sababu nina mazungumzo na wewe siku ya leo. Usijali kabisa Viki, nitawahi kurudi. Nakupenda sana Martin. Kuwa makini sana huko ambako naelekea. Nakupenda pia mpenzi wangu. Usijali kabisa kwa hilo. Simu hiyo ilimwacha Martin Chalamila akiwa nyuma ya usukani anaendesha gari. Alikuwa makini sana barabarani na huku kichwa chake kilikuwa na mawazo mengi juu ya mpenzi wake Vicky ama Victoria, mchumba wake ambaye siku za karibuni ilikuwa wafunge ndoa. Walikuwa wanahesabia miezi kama mitano tu baadaye ndipo ndoa ifungwe. Taratibu za mahali zilikuwa zimeshakwisha na sasa kilichobaki ilikuwa ni vikao vya harusi vianze. Kwake Bwana Martini ilikuwa ni furaha kubwa sana. Kwanza kabisa alikuwa anakwenda kumuoa mwanamke wa ndoto zake ambaye alikuwa anampenda sana, lakini cha pili alikuwa anatamani siku moja atimize ndoto hiyo. Hilo alikuwa anaamini kabisa kwamba linakwenda kufanikiwa, japokuwa moyo wake ulikuwa unadunda kila wakati bila kujua sababu ilikuwa ni gani. Alikuwa anasikia stori mbalimbali za ndoa, wengine walikuwa wanajutia kwenye ndoa na wengine walikuwa wanafurahia ndoa zao pia. Hata hivyo alikuwa anaamini kwa kukaa kwenye mahusiano kwa zaidi ya miaka miwili na Victoria kulimfanya amuone mwanamke huyu ndio chaguo lake sahihi kabisa. Alikuwa na kila sababu ya kumchagua huyu msichana mrembo wa sura na mzuri wa tabia pia. Akiwa katika maeneo ya Ubungo kwenye mataa anatafakari kuhusu ndoa yake siku hiyo itakuwaje. Mara ghafla simu yake ya mkononi ilianza kuita. Alipokea na kisha kuweka sikioni. Oya Martin, vipi, umefika wapi? Upande wa pili wa simu uliuliza vile swali. Niko maeneo ya Ubungo hapa nakuja. Pati imeshaanza Martin, fanya haraka bwana. Nakuja, niko barabarani. Basi fresh. Mara baada ya kumaliza mazungumzo simu ilikatwa na kumfanya Martin aziangalie taa za magari zilivyowaka za kijani. Alikanyaga mafuta na kusonga mbele. Bado alikuwa anaendelea tu kutafakari maisha yake ya ndoa yatakavyokuwa huko mbeleni. Akiwa na familia bora na mwanaume mwenye kipato, alikuwa anaamini kabisa kwamba kuoa ilikuwa ni baraka. Kwa sasa hata milango mingine ya mafanikio ingefunguka. Hata hivyo alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba akiwa pamoja na mpenzi wake Vicky watafika mbali sana kwenye ndoa, kwa sababu msichana huyo alikuwa ni mpambanaji pia katika maisha. Majira ya saa 3 kamili za usiku, Bwana Martin Chalamila aliegesha gari yake nje ya nyumba kubwa iliyokuwa na geti jeusi. Kwa maelekezo ya muhusika ambayo alikuwa amepewa, alikuwa anaamini kabisa kwamba hapo ndipo kwenye pati. Hata hivyo, mara baada ya kuona baadhi ya magari akaupitisha mswada wake kichwani kwamba ni kweli kabisa alikuwa amefika sehemu yenyewe. Fulana nyeusi ambayo alikuwa amevaa pamoja na jinsi vilikuwa vimemkaa vizuri kabisa katika mwili wake, na huku chini alikuwa amevaa sandosi za ngozi. Akaingia ndani ya geti na kisha kupepesa macho huku na kule. Bwana Martin Chalamila hakuwa ni mpenzi sana wa starehe za namna hiyo, lakini sasa kwa heshima ya rafiki yake Hasani Ukwaju maarufu kama Hansi, ilimbidi afanye hivyo. Nje ya nyumba hiyo kulikuwa na bwawa zuri tu la kuogelea ambapo mziki laini ulikuwa unasikika kwa mbali. Lakini pia kando kando kulikuwa na wasichana walikuwa wamevaa chupi. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba walikuwa wametoka ndani ya hilo bwawa la kuogelea. Martin aliachana nao na kisha kuanza kutembea kuelekea ndani. Alipofungua mlango alikumbana na mziki mzito, lakini pia kulikuwa na wanawake wengi wakiwa nusu tupu. Kitendo hicho kilimfanya shangae kidogo, lakini sasa hakuwa na jinsi zaidi ya kumfuata Hasani alipo. Martin, utakunywa nini? Hasani alikuwa anamuuliza pale swali rafiki yake Martin, na huku alikuwa amechangamka. Mimi leo sitakunywa Hans kwa sababu sio mkaaji. Acha zako bwana Martin bwana. Vitu vyako vyote vipo leo hapa. Nina whisky kali sana hapa, njoo uchague. Hasi mimi niko poa kabisa, wala usijali. Twende kwa kwanza Martin. Alikuwa anazungumza pale Hansi. Mziki laini ulikuwa unapigwa. Wanawake kwa wanaume walikuwa wanacheza, na huku baadhi yao walikuwa wananyonyana ndimi hadharani kabisa bila kuwa na aibu. Hiyo ilimfanya Martini azidi kushangaa, kwa sababu kwa hatua ambayo alikuwa amefikia ya kutarajia kufunga ndoa, Hakuwa anapaswa kabisa kuwa katika eneo kama hilo. Na sio kwamba Martin hakuwa amepitia ujana. Hapana, alikuwa anafanya hivyo akipitisha nyuma. Lakini sasa alivyofikia hatua ya kuoa na kupata mchumba, kuna starehe na baadhi ya marafiki aliwapunguza, mmojawapo akiwa ni Bwana Hasani. Licha ya kumkataa mara nyingi na kumkwepa, lakini Hansi alikuwa king'ang'anizi. Alikuwa anamuelewa sana rafiki yake huyo kicheche mpenda sketi. Sasa Martin, hapa kuna Jack Daniels. Ngoja nikuchanganyie na ice ili kusudi uenjoy vizuri. Hansi alikuwa anazungumza pale kwa vitendo, na huku alikuwa anachukua barafu akachanganya na kisha kumwagia Martini. Licha ya Bwana Hasani kuwa mpambanaji na mwenye uwezo kipesa, lakini bado hakuwa ameacha kabisa ujana. Katika maisha yake hakutaka kabisa kusikia neno kuoa. Tabia yake yeye ilikuwa ni moja tu, kubadilisha wanawake kama nguo. Hansi alikuwa anapenda sana vimwana na alikuwa anawachanganya kama pilau na kachumbari. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa Martini, na ndio maana nimekualika uje hapa. Usingekuja ningekumind sana, na kuambia ukweli kabisa. Heri ya siku ya kuzaliwa bro. Lakini usingeniambia mapema nije na zawadi, mbona umenishtukiza kiasi kama hiki? Hata mimi mwenyewe nimeshtukizwa tu na akina Jongo. Cheers bro. Kesho naelekea Mombasa. Mombasa kuna kitu gani tena Hansi? Ni kazi tu kaka, kuna mzigo naenda kuchukua mara moja. Umefikia katika bandari ya Mombasa. Alafu nikapata mteja kule kule Nairobi. Alikuwa anazungumza pale Hasani. Mawazo yake Bwana Martin hayakuwa hapo hata kidogo. Alikuwa anamuwaza tu mpenzi wake Vicky, na alikuwa anatamani wakati huo awe nyumbani azungumze naye. Ukiachilia mbali Vicky kuwa mkoani Arusha, lakini alikuwa anamuona kama yuko karibu na walikuwa wanawasiliana mara kwa mara, na huku alikuwa anatumia na picha pia. Siku hiyo Bwana Martin hakutaka kabisa kumwambia Vicky kwamba yuko pamoja na rafiki yake Hansi, kwa sababu siku zote alikuwa anamwambia kwamba rafiki yake huyo hana adabu na alikuwa ni mshenzi wa tabia, kwa sababu alishawahi kumtongoza dada yake. Mbali na hapo, akaenda mbali zaidi, akatembea kimapenzi na shangazi yake Vicky. Hilo tu likamfanya asitamani hata kumsikia. Huku kwenye pati mziki ulikuwa unaendelea tu kupigwa kama kawaida, na warembo mbalimbali walikuwa wanaendelea kuingia na kumsalimia Hasani, na huku akimpatia zawadi mbalimbali. Glasi tatu za whisky aina ya Jack Daniels zikamfanya Martin aanze kuchangamka kidogo. Alikuwa anacheza mara moja moja na kukaa, ingawa mawazo yake yote yalikuwa kwa mpenzi wake Victoria. Lakini sasa safari hiyo alikuwa anatamani kubaki angalau kwa lisali moja. Hansi siku hiyo alikuwa anaitwa huko na kule, na kwa 90% kwenye pati hiyo walikuwa ni wanawake warembo. Hata hivyo alikuwa anamtambulisha Martin na wanawake mbalimbali walioingia ndani ya nyumba hiyo aliyokodi kwa ajili ya kufanya hiyo party, yani house party. Huyu hapa anaitwa Monica. Hansi alitoa utambulisho kwa mwanamke huyo mrefu mnene mwenye rangi ya maji ya kunde. Sura yake ya duara ilibeba mashavu manene kiasi aliyokuwa na dimples. Juu alikuwa amevalia topu iliyokatwa mikono na mkufu wa dhahabu uliokuwa na kidani uliopotelea katikati ya matiti pia. Sio siri msikilizaji, Monica alikuwa anavutia kweli kweli. Kiunoni pia alikuwa amevaa cheni iliyokuwa inaonekana kwenye kitovu na alikuwa ameweka kipini cha dhahabu. Mguu wake mnene ulikuwa ndani ya kimini ambacho kilikuwa kimeishia kwenye mapaja. Martin alishusha pumzi kidogo na kumkemea shetani ambaye sasa alikuwa ameanza kumnyemelea. Monica, huyu hapa ni rafiki yangu anaitwa Martin Chalamila. Ni bosi wangu, yuko pale posta. Hansi alikuwa anazungumza vile kwa kuchombeza kidogo, akionekana kama mtu ambaye alikuwa anampigia debe Martin. Nimefurahi sana kukufahamu. Herufi zetu za kwanza zinaendana. Mimi naitwa Monica na wewe unaitwa Martin. Monica alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anacheka na kutoa mkono wake. Martin akaupokea, wakasalimiana. Haikuchukua muda mrefu Monica akapewa kinywaji. Muda ulikuwa unazidi kwenda mbele tu, na kila Martin alivyokuwa anataka kuaga, Hansi alikuwa anamuongezea whisky nyingine, na huku alikuwa anamsihi asiondoke kwanza. Kwani unawahi wapi Martin bana? Kwanza kesho yenyewe ni Jumapili, hakuna kazi kesho. Na Vicky mwenyewe yuko Arusha. Tatizo nini sasa Martin? Unabua bwana. Come on man. Unakuwa kama mtoto wa mama bwana. Hansi alikuwa anazungumza vile akionekana kukerwa na Martin kwa kitendo chake cha kuaga kila wakati.
Hata hivyo pombe tayari ilikuwa sehemu yake. Monica alivyoona Martin anampuuza anataka kuondoka, naye akamzuia mlangoni na kisha kumuongelesha. Wifi atakuwa na faidi sana jamani, ndio namuwahi nini? Monica alianza kuzungumza vile, na kuna jambo lilikuwa limemvutia sana kwa Martini. Kwanza ilikuwa ni harufu ya perfume ambayo alikuwa amepulizia. Kingine aliposikia ni bosi wake na Hansi, akaanza kujiuliza kama Hansi alikuwa na pesa namna ile, je, huyo Martini ambaye ndio alikuwa ni bosi wake itakuwaje? Akili yake Monica ikahama kabisa, akajua kwamba tayari alikuwa ameshapata danga. Kwani Hansi hajakwambia kwamba anatarajia kuoa? Wala hajaniambia. Nitamuuliza basi, unaoa lini? Naoa mwezi wa 7. Nitakupatia kadi ya mchango. Nitashukuru sana kama utanipatia. Hansi hajaniambia kabisa kama unatarajia kuoa. Alikuwa anazungumza pale Monica. Martini alikuwa ameshaelewa vizuri kabisa maongezi ya Monica ni wapi ambako yalikuwa yanaelekea, na ndio maana akachomekea hoja yake ya kwamba alikuwa anatarajia kuoa. Lakini bado hilo halikusaidia chochote zaidi ya Monica kubadili mada na kuanza kumuuliza habari za movie na tamthilia ambazo alikuwa anapenda kuangalia, na huku akiendelea kucheka na kutabasamu. Waliendelea kuongeza vinywaji tu, na huku Monica alikuwa anaanza kumpapasa Martini mikononi na shingoni. Kwa mara ya kwanza Martini alikuwa ni mgumu, lakini sasa mkono wa Monica ulivyofika juu ya zipu akawa ametulia tu. Monica alikuwa ameshagundua kwamba Martini alikuwa ameshapandisha, kwa sababu eneo la kwenye zipu yake lilikuwa gumu. Kwa sasa bila kuogopa chochote akamsogelea karibu na kuanza kunyonya ulimi wake, yaani walianza kunyonyana denda, na ni kitendo ambacho kilimfanya Martini azame katika hisia nyingine kabisa. Mbali na hapo hakuwa amefanya hilo tendo kwa mwezi mzima. Kwa sasa ilikuwa ni vigumu sana kujizuia. Hansi kuona hivyo akamwonyeshia Martini chumba kwa ishara. Bila kupoteza muda walianza kutembea kuelekea huko chumbani na kisha kutupana juu ya kitanda. Alichokifanya Monica ilikuwa ni kufungua zipu ya Martini, akashika mic na kisha kuanza kupiga chorus. Kusema kweli kabisa hilo lilikuwa ni jambo ambalo lilimfanya Martini atulie. Ulikuwa ni utundu wa hali ya juu kabisa. Martini alikuwa anahisi kama vile alikuwa anapaa angani bila mabawa. Monica alikuwa anafanya makusudi kabisa ili kusudi kumpagawisha Martini, kwa sababu kwa kasi ya ajabu alimvuta jinsi na kumkalia juu yake, akawa ni kama vile anaendesha farasi. Martini hakutaka kuwa mdhaifu, akampindua na kisha kumlaza chali. Akiwa anazungusha kiuno akamshikilia kiuno chake Monica vizuri, na huku alikuwa anaendelea kunyonyana midomo yao. Shughuli hii pevu ilikuwa inaendelea tu na kila mtu alikuwa anaonyesha utundu kama mwenzake, na wote wakamaliza mchezo na kulala fofofo. Majira ya saa 10 za alfajiri, Martini Chalamila alikurupuka kutokea kitandani akiwa anahisi kuchoka mno. Bila kumwamsha Monica, alivaa nguo zake kwa haraka haraka na kisha kutoka nje, ambapo sebuleni alikuta wengine walikuwa wamelala bila nguo kabisa. Alijua kabisa kwamba usiku wa jana hapa sebuleni kulikuwa kuna Sodoma na Gomora. Martini akatembea mpaka nje, ambapo aliingia ndani ya gari na kuondoka zake. Akiwa katikati ya safari akakumbuka kitu. Alitoa simu yake mfukoni na kisha kukuta ilikuwa imezima. Hakujua kabisa ilikuwa imezima kwa sababu ya chaji ama ilikuwa imezimwa tu na mtu. Akaiwasha, ikawaka. Kitu cha kwanza kabisa kumjia katika akili yake alikuwa ni mpenzi wake Vicky. Akashindwa kabisa kujua ni kitu gani angemjibu kama angeulizwa maswali na mchumba wake juu ya kutokupatikana kwake toka jana. Na alikuwa anajua kabisa kwamba kile ambacho alikuwa amefanya jana usiku ulikuwa na usaliti, na sasa alikuwa ameanza kujilaumu kwa kile ambacho alikuwa amefanya. Meseji nyingi mfululizo zilikuwa zinaingia kutokea kwa mpenzi wake Vicky. Zilikuwa zinaonyesha kwamba alikuwa na wasiwasi wa kutokupatikana kwake. Siku zote Vicky hakuwa ni mwanamke mwenye lawama. Alikuwa anaamini kwamba alikuwa anapendwa sana na Martini, na hata yeye alikuwa anamwamini sana Martini. Nina wasiwasi sana mpenzi, mbona simu yako haipatikani? Ukiwasha simu basi naomba niambie mume wangu, umekumbwa na tatizo gani? Ujumbe huo ambao Martini alikuwa ameusoma kwenye simu yake ulimfanya tafakari mara mbili mbili, kwamba ampigie simu hiyo asubuhi na mapema ama asubiri mpaka kupambazuke vizuri, na kama atampigia muda huo atajibu alikuwa wapi. Majibu mbalimbali na jinsi ya kujitetea kulifanya endeshe gari kwa umakini mpaka alipowasili Sinza Mori.
Akaingia katika mtaa wa kwanza na kuegesha gari nje. Pale pale alipiga moyo konde na kisha kupiga simu. Halo Martin, vipi, uko wapi mpenzi wangu? Nimekupigia simu sana toka jana usiku lakini haupatikani kabisa Martin. Uko wapi? Na uko salama? Upande wa pili wa simu ulisikika mara tu baada ya simu hiyo kupokelewa. Na huyo alikuwa ni Vicky akiwa anauliza maswali, na alikuwa ni mwenye wasiwasi na mashaka makubwa sana juu ya mpenzi wake Martin. Mimi niko salama kabisa baby. Ulikuwa wapi Martin? Nilikuwa nyumbani tu mpenzi wangu, simu ilikuwa imeisha chaji. Umeme pia ukawa umekatika. Naomba nisamehe sana mpenzi wangu kwa hilo. Alikuwa anajibu vile bwana Martini. Kufuatia jibu hilo ukimya ukatawala. Sauti ya kwikwi ikaanza kusikika upande wa pili. Vicky mpenzi wangu, unanisikia? Nakusikia Martini. Vicky aliitika kwa kwikwi upande wa pili, na huku alikuwa anasikika alikuwa analia. Ni kwa nini unalia sasa mpenzi? Kuna tatizo lolote lile mke wangu? Hapana Martini. Tutazungumza baadaye. Alikuwa anazungumza vile Vicky, na pale pale simu ilikatika na kumwacha Martini akiwa njia panda. Akajaribu sana kumpigia Victoria, lakini simu hiyo ilikuwa inaita bila kupokelewa. Martini aliumia sana katika moyo wake. Akaanza kuhisi kitu ambacho hakikuwa ni cha kawaida kilikuwa kinamchoma katika moyo wake. Hakujua kabisa ni kwa nini Vicky alikuwa analia, na wala alipokuwa anajaribu kupiga simu yake ilikuwa haipokelewi. Alipomkumbuka Monica akahisi kama uti wake wa mgongo ulikuwa umepigwa na ubaridi. Akaishiwa nguvu za miguu. Wasiwasi wa kwamba Vicky alikuwa amegundua kilichotokea ulimsumbua katika akili yake bwana Martini. Hata hivyo hakujua kabisa nani alimueleza habari hizo. Alivyofikiria sana bwana Martini akajiaminisha kwamba hakuna mtu yoyote angeweza kumwambia Vicky. Kwa sasa kile ambacho alifanya ilikuwa ni kuingia ndani ya nyumba yake na kujitupa kitandani, na huku alikuwa anaendelea kumpigia simu mpenzi wake Vicky bila mafanikio ya aina yoyote ile, kwa sababu simu zilikuwa zinaita tu bila kupokelewa. Kitu usingizi kwa bwana Martin Chalamila kilikuwa ni kitu adimu mno kupatikana. Bado alikuwa anaendelea kumwaza sana mpenzi wake Victoria kwamba ni kwa nini alikuwa apokee simu zake. Lakini pia zaidi na hilo alikuwa akilia tu kwenye simu, na hiyo ilikuwa inaashiria kwamba zilikuwa ni dalili mbaya. Hata siku moja hakuwa anataka mwanamke wake aliye. Alikuwa anampenda sana Victoria kiasi kwamba alikuwa anatamani siku hiyo hiyo apande ndege mpaka Arusha ili kusudi akazungumze naye na kujua chanzo cha yeye kilikuwa ni nini mpaka analia kama hivyo. Na alivyokuwa anataka kumpigia simu dada yake na Vicky ambaye mara nyingi huwa naye, akajionya kufanya hivyo kwa sababu hakuwa anataka mambo yake ayatoe nje. Martini hakutaka kabisa kuulizwa maswali mfululizo na huyo dada yake na Vicky ambaye alikuwa anajua kabisa kwamba alikuwa ni mdadisi. Kwa sasa kulivyokucha, aliendelea kupiga simu kwa mpenzi wake Victoria, lakini matokeo yake yalikuwa ni yale yale. Akajaribu tena na tena bila kuwa na mafanikio. Taa nyekundu ikaanza kuwaka kichwani mwake, kwa sababu hiyo haikuwa ni hali ya kawaida kabisa. Ilivyofika jioni, akapiga moyo konde na kisha kumpigia dada yake. Shemeji, vipi habari za jioni? Martin ndiye alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuanzisha mazungumzo mara baada ya simu kupokelewa upande wa pili. Nzuri shemeji, lakini sio sana. Kwa nini tena shemeji? Nitakupigia muda sio mrefu Martin, subiri kwanza kidogo. Alikuwa anazungumza pale huyo shemeji yake upande wa pili wa simu, na kisha simu pale pale ilikatwa. Hiyo ilimfanya Martin azidi kuanza. Masaa mawili yalipita bila kupigiwa simu na wala bila kupewa taarifa yoyote kwenye meseji wala nini. Wasiwasi ukaanza kumwingia bwana Martini. Hakuwa na raha hata kidogo. Ilivyofika saa 4 za usiku, moyo wake ukapiga kwa nguvu mara baada ya simu yake kuanza kuita, na mpigaji ilikuwa ni namba aliyokuwa amesave love kwenye simu yake, kwa maana kwamba mpenzi wake Victoria ndio alikuwa anapiga. Martini alipokea simu hiyo haraka haraka na kisha kuiweka sikioni. Vicky, vipi mambo? Tatizo ni nini mke wangu? Mbona muda wote ulikuwa upokei kabisa simu kutoka ile asubuhi? Martini alianza kuuliza vile maswali kwa kiwewe.
Kusema ukweli kabisa sielewi Martini. Kwa mbali kabisa Vicky alikuwa anasikika vile kwenye simu. Vicky mpenzi wangu, kwani kuna kitu gani? Nilivyokuwa nazungumza na wewe Martini, kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Na nilivyokata simu sikuelewa kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kimeendelea, kwa sababu nikajikuta niko hospitali tu. Pole sana mke wangu. Alikuwa anazungumza vile bwana Martini. Maelezo ambayo alikuwa ameyatoa Victoria na mambo ambayo alikuwa anazungumza kwenye simu hayakuwa yanamuingia bwana Martini kichwani vizuri. Bado alikuwa anahisi kwamba kuna jambo alikuwa anafichwa. Hata hivyo hakutaka kumchimba sana mpenzi wake Victoria. Alichokifanya ilikuwa ni kumpatia pole na kumwomba arejee Dar es Salaam kwa sababu alikuwa anataka kukaa naye muda wote. Sijui kama shangazi atakubali Martini. Nimemwambia sana kwamba naomba nije huko Dar es Salaam, lakini amekataa kabisa. Anasema kwamba nisubirie mpaka tutakapofunga ndoa miezi 5 ijayo. Jaribu kuzungumza naye vizuri bwana. Hawezi kabisa kukubali Martini. Mpaka hapa ninapozungumza na wewe nimetumia kila njia lakini imeshindikana. Basi mimi nitakuja. Hata kutoka tu nje mume wangu kwa sasa imekuwa ni vigumu sana. Nimekuwa kama mwali tu muda wote niko ndani. Lakini Vicky mpenzi wangu, najua vizuri kabisa kwamba nimekumisi sana. Hata mimi nimekumisi sana baby. Wanasema kwamba nisikuone sana ili kusudi unimisi. Alikuwa anazungumza vile Vicky kutoka upande wa pili wa simu. Maongezi kupitia simu yalikuwa yanazidi kupamba moto na wote waliumia sana katika mioyo yao kama wapenzi, kwa sababu kila mtu alikuwa anatamani kuwa karibu na mwenzake, na kilichowafanya wawe karibu yalikuwa ni mawasiliano ya simu tu ya mara kwa mara. Mpaka usiku wa saa 6 alivyohakikisha kwamba Victoria alikuwa ameruhusiwa kurejea nyumbani kutoka hospitali, ndipo sasa angalau bwana Martini alipata usingizi, ingawa hakuwa ni mwenye raha hata kidogo. Ratiba yake bwana Martini Chalamila ilikuwa inajulikana siku zote, hususan Jumatatu alikuwa anaamka asubuhi na mapema kabisa. Aliwasha gari lake na kuelekea kazini, ambapo huko alikutana na kazi mbalimbali ambazo alikuwa anatakiwa kuzifanya. Alivyotulia alimtafuta mpenzi wake Victoria kwenye simu na kumjulia hali. Alivyosikia kwamba yuko salama, aliendelea tu na majukumu yake ya kila siku kama kawaida katika kampuni hiyo ambayo alikuwa ameajiriwa kama afisa manunuzi. Mbali na hapo, kichwani mwake bwana Martini alikuwa anatamani siku moja aje kumiliki kampuni yake binafsi. Alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba safari hiyo ingekuwa ni ngumu, lakini alikuwa anaamini angepambana na angeweza kufanikiwa. Katika kampuni hiyo ambayo alikuwa anafanyia kazi, alikuwa analipwa mshahara mzuri kabisa ambao mara nyingi alikuwa anaupangilia vizuri, akiweka malengo katika maisha yake, hususan swala lake la ndoa ambalo sasa lilikuwa liko usoni kabisa, ama lilikuwa karibu kabisa kutimia. Martini alikuwa anatamani afanye harusi kubwa sana, kwa sababu alikuwa anaamini siku hiyo isingejirudia tena katika maisha yake. Huwa inatokea mara moja tu basi. Mbali na kuwa makini na kazi, lakini pia akili yake ilikuwa inawaza harusi na maisha ya ndoa mara baada ya kufunga pingu za maisha na mwanamke wa ndoto zake Victoria. Vicky amedondoka ghafla, tunamwaisha hospitali muda huu. Moyo wa Martin ulipatwa mshtuko mkubwa sana mara baada ya kuona meseji hiyo kwenye simu yake. Kwa sasa hakutaka kupoteza muda. Pale pale alipiga simu na kisha kuuliza namna ilivyokuwa. Alikuwa jikoni tu Martin anapika, lakini ghafla akadondoka tu, na sasa tuko njiani tunamwaisha hospitalini. Sawa shemeji, basi mkifika hospitali mtaniambia. Alikuwa anazungumza vile Martin kuelekea upande wa pili wa simu. Martin aliacha kufanya kazi kwa sababu mudi yote ilikuwa imetoka kabisa mara baada ya kupewa taarifa hizo mbaya kuhusu mpenzi wake Victoria. Tukielekea huko upande wa pili Arusha, huko hospitali ambako Victoria alikuwa amepelekwa, huko kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Utakuwa ni uchovu tu pamoja na mawazo. Hana ugonjwa wowote ule, mbona licha kwamba tumemfanyia vipimo vyote. Hayo yalikuwa ni maneno kutokea kwa Daktari Priska Msangi, Mwanamke makini kabisa aliyevaa miwani ya macho na huku alikuwa nyuma ya meza mara baada ya majibu kutoka. Daktari huyu alikuwa anaamini kabisa kwamba mgonjwa wake Victoria alikuwa mwenye mawazo mengi na ndio maana alikuwa amedondoka ghafla kama hivyo. Kwa sasa mwambieni apunguze tu mawazo, aepuke kukaa peke yake pia. Na kama kuna jambo lolote linamsumbua basi awaeleze mjue namna gani ya kumsaidia. Dr. Priska Msangi alikuwa anaendelea kutoa ushauri. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa amethubutu kuuliza swali lolote, wakiamini wazi kabisa kwamba majibu hayo ya daktari ndiyo ilikuwa ni mwisho. Mama mzazi wa Victoria alikuwa analia kwa uchungu muda wote kwa sababu alikuwa hajawahi kabisa kumwona binti yake akiwa katika hali kama hiyo tangu amemzaa. Jambo hilo lilimchanganya sana akili, ingawa alikuwa ameitikia kishingo upande kupokea majibu ya daktari. Kwa sasa dokta, tunaweza kumuona? Mama alikuwa anauliza vile swali kwa unyonge. Ndiyo mama, wala hakuna shida, daktari alijibu vile. Na ni kweli kabisa haikuwa ni ngumu wala hakukuwa na kipingamizi. Wote waliinuka na kisha kwenda mpaka kwenye wodi ambalo Victoria alikuwa amelazwa. Wakamkuta alikuwa amefumbua macho. Uzuri wake Vicky haukuweza kupotea hata kidogo. Ilikuwa ndio kwanza kama amezidi kuwa mrembo zaidi. Weupe wake na sura yake nzuri kama wanawake wa Njombe ilibeba macho makubwa ya kusinzia, na kwa kumtazama tu ungedhani kwamba huenda amekula kungumanga. Macho yake muda wote yalikuwa ni kama yanataka kuanguka. Kifua chake pia kilikuwa kimebeba maziwa yaliyosimama wima kama embe bolibo, yani chuchu saa sita. Kiuno chake kilikuwa kimebeba nyonga nzuri iliyojikata na kuchora umbo nambari 8. Na kama Victoria angesimama, basi shepu yake ungeifananisha na kibuyu. Mungu alikuwa amembariki kweli kweli wakati wa kumuumba. Mungu alikuwa amembariki mno, na inaonyesha wazi kabisa kwamba wakati wa kumuumba labda alimwekea udongo mwingi kwa nyuma. Hata hivyo mwendo wake aliweza kutumia vizuri kabisa, akawa anatembea kama bata mzinga. Licha ya uzuri wake wote, lakini pia alikuwa anatamanisha kwa mwanaume yeyote ule ambaye alikuwa amekamilika. Ilikuwa ni lazima tu ameze mate na kutamani penzi lake. Licha ya wanaume wengi wenye pesa na magari kumpigia misele na kumpigia honi, lakini wote hawakufanikiwa kabisa kupata bahati hiyo. Na hatimaye bahati hiyo inamdondokia Martin Chalamila. Hata Vicky ungemuuliza ilikuwaje akazama kwenye penzi la Martin, asingekuwa na majibu kamili ya kumpatia kabisa. Mara nyingi alikuwa anawajibu watu moyo wake tu ndio walikuwa wametokea kumpenda. Martin Chalamila hakuwa tajiri sana ukitofautisha na wanaume wengine wengi waliokuwa wanamtongoza, na katika wanaume waliokuwa ving'ang'anizi kama ruba alikuwa ni Bwana Philbert Makala. Huyu alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa ambaye alikuwa na viwanda mbalimbali vya unga hapa Arusha, Moshi pamoja na Tanga. Licha ya kuambiwa kwamba Vicky alikuwa anatarajia kuolewa, lakini bado Bwana Philbert alikuwa anaamini kwamba atabadili msimamo wake, na alikuwa anaamini kwamba pesa ndio kila kitu. Haikujulikana kabisa ni nani ambaye alikuwa amemwambia Vicky kwamba alikuwa anaumwa. Lakini ghafla tu Bwana Philbert alifika hospitali ya Mount Meru, akapaki gari yake ya kifahari Range Rover na kisha kuingia ndani. Philbert Makala alikuwa anapenda sana sifa, kwa sababu hata nambari zake za usajili kwenye gari alikuwa ameandika Makala, na alikuwa anajulikana na watu wengi sana hapa Arusha. Kwa umaarufu wake madaktari wote wa hospitali walikuwa wanamjua. Akaelekezwa mpaka kwenye wodi ambalo Vicky alikuwa amelazwa. Kitendo cha kuingia tu wodini, manukato mazuri yakasambaa katika wodi nzima. Pole sana na kuuguza. Shikamoo mama. Philbert Makala alitoa pole na kisha kupiga hatua mpaka kwa Vicky, akamgusa shingoni kama mtu ambaye alikuwa anapima joto akitumia kiganja chake cha mkono. Na wanasema tatizo nini? Philbert Makala alikuwa anauliza pale swali. Hakuna hata mmoja ambaye alimjibu isipokuwa shangazi mtu, na huyo ndio alikuwa anapiga vita Vicky aolewe na Makala kwa sababu alikuwa ni mwanamume tajiri, lakini pia licha hayo hakuwa na mkono wa birika. Philbert Makala alikuwa anajua kuzitumbua pesa, na pale pale akafanya maarifa ili kusudi Vicky ahamishwe apelekwe wodi la VIP, yani wodi la watu wenye pesa zao. Kitendo hicho kilifanyika mara moja kwa sababu Bwana Philbert alitoa shilingi 500,000 cash. Vicky akahamishwa mara moja na kupelekwa VIP. Basi kitakachoendelea mtaniambia, nitakuja tena jioni.
Alikuwa anazungumza vile Bwana Philbert, na huku alikuwa anatoa bahasha iliyokuwa na shilingi milioni 1. Shangazi akaipokea kwa haraka, na huku meno yake yote 30 nje yalikuwa mbili. Hiyo ni shilingi milioni 1. Mtaitumia kumnunulia Viki wangu matunda. Asante sana baba. Mungu akubariki sana baba yangu. Shangazi alikuwa anazungumza pale kutoa shukurani. Akapiga hesabu haraka haraka kichwani mwake akiamini kabisa kwamba matatizo yote ya siku hiyo yangeisha, kwa sababu hiyo pesa yote asingeitumia kununulia tu matunda. Philbert Makala akaingia ndani ya gari yake na kisha kuondoka zake. Bado alikuwa anaamini kabisa kwamba Victoria alikuwa ni wake na ilikuwa ni lazima tu atumie nguvu ya pesa ili kusudi kumbadilisha mawazo, na hilo alijiapiza kwamba ataliweza, na alikuwa anaamini kabisa kwamba angeweza kulifanya kwa asilimia zote 102, kwa sababu mbali na kwamba alikuwa na pesa, lakini pia alikuwa ni mtoto wa Arusha, na hivyo umafia wote alikuwa anaujua, na alikuwa tayari kwa lolote lile ili mradi ampate mrembo mkali kabisa Victoria. Huku upande wa pili Dar es Salaam, Bwana Martin Chalamila alikuwa na mzigo mzito kweli kweli kichwani. Muda wote alikuwa anaiwaza tu harusi, na wakati huo huo mmoja alikuwa anamwaza mchumba wake Victoria, kwa sababu kila pale ambapo alikuwa anajaribu kupiga simu hakuwa anapata majibu ya kueleweka, na wakati mwingine simu ambazo alikuwa anapiga zilikuwa hazipokelewi kabisa. Na kusema ukweli kabisa alikuwa katika giza nene Bwana Martini. Majira ya saa 10 za jioni alimpigia simu tena Victoria, lakini sasa safari hii simu iliita na kisha kupokelewa. Vipi mpenzi, unaendeleaje? Martini alianza mazungumzo, lakini upande wa pili wa simu ulikuwa kimya. Alo mpenzi, vipi, unanisikia? Acha kupiga piga simu muda wote kama unadai watu figo kijana. Ushaambiwa kwamba Viki anaumwa na amelazwa hospitali. Mbona unakuwa msumbufu sana hivyo? Oh, shangazi, shikamo. Shika ya kwako kama unaona ni mali. Hivi unafikiria kwamba kupiga piga simu muda wote ndio mgonjwa atapona, sio? Wewe ni mwanaume unajua eh? Shauri lako. Wenzako wanatoa mamilioni, wewe kucha tu kupiga piga simu. Alikuwa anazungumza pale shangazi upande wa pili wa simu, na kisha aliachia msonyo mrefu na kukata simu. Michambo hiyo ilimfanya Martini ajihisi alikuwa amekuwa mdogo kama kidonge cha peritoni. Alikuwa anahisi kama vile tumbo lilikuwa linamuuma ghafla. Bado hakuwa ametegemea kabisa kama eti maneno kama hayo yangetoka kwa shangazi yake na Viki. Akabaki alikuwa ameganda tu kama barafu. Alikuwa anaendesha gari muda huu, lakini sasa ilibidi aliegeshe kando kwanza ili kusudi kutuliza akili. Alikuwa anatamani kupiga tena simu kwa mara nyingine, lakini aliacha kwanza mambo kama yalivyo. Alichokifanya ilikuwa ni kuingiza tena gari barabarani na kumtafuta hewani rafiki yake wa karibu Kwai, ambaye huyu ndio angekuwa msimamizi wake kwenye harusi. Alikuwa anaamini kabisa kwamba kama atamweleza Kwai kile ambacho kinaendelea, basi angeweza kupata ushauri wake kwamba ni nini afanye, kwa sababu mwanaume huyo alikuwa mwenye busara, alikuwa ni mtaratibu na hana dharau. Mbali na hapo, lakini pia siku zote Martini akiwa pamoja na Kwai, basi Viki huwa anakuwa na amani katika moyo wake. Mara baada ya kubonyeza namba fulani akaweka simu sikioni. Martini, mambo vipi kaka? Upande wa pili wa simu ulisikika vile mara baada ya bwana Kwai kupokea simu. Mambo poa tu ndugu yangu. Vipi, uko wapi? Ndio natoka ofisini kwangu hapa, najiandaa kurejea nyumbani. Nilikuwa nahitaji kuonana na wewe Kwai. Wapi Martini? Niambie tu wewe ni wapi ulipo ili kusudi nije. Basi tuonane Small Planet Tabata. Sawa, hakuna shida. Simu ilivyokatwa pale pale Martini akageuza gari na kuanza safari ya kuelekea Tabata. Alikuwa anajua vizuri kabisa hiyo sehemu ambayo alikuwa ametajiwa, kwa sababu mara nyingi huwa anakutana na Kwai katika sehemu hiyo. Alikuwa anampenda sana rafiki yake huyu kwa sababu ndio alikuwa amemshauri aoe, lakini pia mambo mengi ya biashara huwa wanazungumza. Sauti ya shangazi akizungumza kwa nyodo kutoka upande wa pili wa simu bado ilikuwa inapita kichwani mwake bwana Martini. Hakuweza kabisa kuichanganua, na alikuwa anajiuliza maswali mara kumi kumi kama Viki alisikia maneno ya shangazi ambayo alikuwa anatoa, ama shangazi alikuwa peke yake wakati anazungumza hivyo maneno ya nyodo.
Hata hivyo, Bwana Martin alikuwa anaamini kabisa kwamba suluhisho la kitendawili hicho atapata huko kwa rafiki yake Kwai. Dakika 30 baadaye, Bwana Martin alikuwa anaegesha gari Small Planet Tabata, sehemu ambayo ilikuwa imetulia kabisa, ambapo ungeweza kula na kunywa bila bughudha yoyote ile. Alipofika akaagiza whisky na kisha akatulia kidogo. Jikoni kaka. Dada mmoja aliyetokea pembeni alikuwa anamuuliza vile swali Martin kama angependa kula chochote kutoka jikoni. Nitakuita muda sio mrefu dada, wala usijali. Alikuwa anazungumza vile Martin na dada akaondoka. Chupa kubwa ya Grants ikawekwa mezani, akaomba glasi mbili kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba Kwai alikuwa ni mpenzi wa whisky aina ya Grants. Akiwa katikati ya mawazo, Bwana Martin anaendelea kunywa, akaliona gari Harrier Lexus lilikuwa linapaki kando kidogo. Alikuwa analijua vizuri kabisa hilo gari kwamba lilikuwa ni gari la Kwai. Akamtazama jinsi vile ambavyo alikuwa anashuka na kusalimiana na watu, na huku alikuwa anacheka kwa furaha kwa sababu sehemu hiyo alikuwa anajulikana sana. Pole sana Martini, nimechelewa kidogo foleni. Kwai alianza kujitetea na huku alikuwa anatabasamu. Usijali kabisa Kwai, karibu sana. Nimenunua kabisa kinywaji ambacho unapenda. Unajua sijala tangu mchana ise. Wacha niagize mchemsho wa kuku kwanza ndio nianze kunywa. Wakati anaagiza mchemsho wa kuku, Martin alianza kufunguka kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Lakini sasa katika stori hiyo hakumtaja Monica. Alikuwa anaogopa kumkwaza Kwai kwa sababu lazima tu angeuliza maswali mengi na mwishowe Hassan Ukwaju angeingizwa kwenye mkasa huo. Alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba Kwai na Hassan Ukwaju walikuwa ni maadui wakubwa mno. Kwa sasa Martini alikuwa anachunga sana mdomo wake. Na umesema kwamba shangazi ndio alipokea simu, sio? Ndio Kwai. Na ni kweli kabisa hujatuma pesa matibabu? Hapana kaka, kusema kweli kabisa sijatuma. Basi ungewatumia hata 200,000 kwanza. Lakini kwa bajeti yangu ya harusi imebana sana. Lakini sema nitajitahidi. Wacha kwanza nimpigie Viki nizungumze naye. Alikuwa anazungumza vile bwana Kwai. Pale pale alitoa simu yake na kumtafuta Victoria hewani. Aliweka loudspeaker, simu ikapokelewa upande wa pili. Shemeji, mambo vipi? Kwai alianza kuzungumza, lakini walichosikia kiliwastua mno kwa sababu ilisikika sauti ya mwanamume. Kwai hakuwa ametambua kabisa hiyo sauti ilikuwa ni sauti ya nani mpaka Martin Chalamila alivyomwambia kwamba alikuwa ni kaka yake na Viki. Jambo hilo likamfanya Kwai atake kujua hali ya Viki na matibabu yalikuwa yamegharimu kiasi gani. Mwisho wa maongezi hayo walihitimisha kwamba matibabu yangetumwa na kama hali ya Viki ingekuwa vizuri basi wangeomba wazungumze naye siku hiyo. Licha ya kuzungumza na kaka yake Viki ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mstaarabu, lakini bado kichwa chake Martin Chalamila kilikuwa na mengi ya kujiuliza. Kichwa chake kilikuwa ni kizito sana, na wakati huo alikuwa anahitaji ushauri. Lakini sasa alivyomkumbuka Monica, moyo wake ulikuwa unazidi kuumia. Siku hiyo na Kwai walizungumza mada nyingi sana, hususan maisha ya ndoa na biashara pia, na Martin alijifunza vitu vingi sana. Na ilivyofika majira ya saa 3 za usiku, Kwai aliaga na kuondoka zake, na huko nyuma alikuwa anamwacha Martin alikuwa ni mwenye mawazo juu ya mambo yaliyokuwa yametokea. Taswira ya namna gani siku ya ndoa yake itakuwa alikuwa ameijenga kwenye akili yake, na akajiona siku hiyo atakavyokuwa ndani ya suti na huko pembeni akiwepo mpenzi wake Viki, mbele wakiwepo waumini wa kanisa pia. Angejiona ni mwenye bahati sana kumwoa mwanamke kama Victoria na angefika mbali sana kimaisha. Martini alikuwa anaendelea kunywa pombe kwa kuwa hakuwa na mtu wa kukaa naye nyumbani. Kwa hivyo sasa aliagiza pombe nyingine na kisha kuchukua mzinga mwingine wa Grants. Akalipa bili na kuondoka zake. Bado kichwani mwake alikuwa anaendelea kuyafikiria maneno ya shangazi yake Viki. Wenzako wanatoa mamilioni, wewe kazi yako kupiga piga tu simu. Kauli hiyo kusema kweli kabisa ilikuwa inapita kichwani mwake bila kukoma, na alikuwa anajiuliza maswali kwamba hao wenzake ambao shangazi alikuwa amewataja walikuwa ni akina nani. Lakini sasa alipuuza tu na kuzidi kukanyaga mafuta kuelekea nyumbani kwake. Martini alikuwa bado amepanga nyumba na tena iliyokuwa na vyumba viwili pamoja na sebule. Kiufupi ni kwamba alikuwa amepanga nyumba nzima na alikuwa anajiona mpweke sana kuingia peke yake nyumbani. Miezi iliyokuwa imebaki mpaka ndoa ifike ilikuwa ni mingi sana kwake. Kwa sasa ilikuwa ni lazima tu afanye juu chini ili kusudi aonane na mpenzi wake Vicky, kwa sababu hakuwa anataka kumsaliti tena kwa mara ya pili mke wake mtarajiwa. Katika watu ambao walilichukia sana tukio la ndoa ya Vicky pamoja na Martini, alikuwa ni shangazi yake na Vicky ambaye huyo alikuwa anaitwa Mama Amy. Kwanza kabisa alikuwa na mtoto wa kike ambaye alikuwa na miaka 35, bado alikuwa nyumbani hajaolewa. Na ambaye zaidi binti yake huyo alikuwa amezalishwa watoto watatu na kila mtoto alikuwa na baba yake. Kwa sasa kuona mtoto wa kaka yake Victoria alikuwa anaolewa lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa mama huyo. Kuchumbiwa kwa Vicky kulimfanya akasirike na kuwa na kisirani. Kila wakati moyo wake ulikuwa na muuma zaidi, na alivyokuwa anaona Vicky alikuwa anatongozwa na wanaume waliokuwa na kipato na wafanya biashara wakubwa, ndipo alikuwa anazidi kuumia zaidi. Na kilichokuwa kinazidi kumuumiza moyo ilikuwa ni kumuona mfanyabiashara kama Philbert Makala, mfanyabiashara mkubwa kabisa hapa Arusha, akiwa yuko karibu kabisa na Victoria. Hata hivyo, kupitia Philbert Makala aliweza kuvuna pesa nyingi sana huyu shangazi. Kiufupi ni kwamba Mama Amy alikuwa ni kama kuwadi, na ndiyo huyo alikuwa na chati na Philbert Makala kumpatia habari za Vicky, akimtajia mpaka hospitali ambayo Vicky alikuwa amelazwa. Vicky ni wako kabisa mwanangu, wewe wala usiwe na pupa. Na vipi kuhusu ndoa ambayo anatarajia kufunga shangazi? Philbert alikuwa anauliza vile swali. Wewe niachie mimi kuhusu hilo. Hakuna ndoa yoyote ambayo itafungwa, sawa mwanangu? Kama nilivyokuambia tu kwamba Vicky ni wako. Mama Amy muda huu alikuwa ndani ya gari akiwa na Philbert Makala. AC muda wote ilikuwa inapuliza ubaridi. Kwa Philbert Makala maneno hayo yalikuwa ni faraja kubwa sana kwake, na sasa alikuwa anajua na kwamba alikuwa ni mshindi. Mara baada ya kumaliza maongezi hayo na kuhakikishwa kwamba Vicky angekuwa wake, Bwana Philbert Makala alitoa pesa shilingi 500,000 na kumkabidhi shangazi. Shangazi kwa haraka haraka akaziweka ndani ya sidiria. Ni kama nilivyokuambia tu mwanangu kwamba Vicky ni mke wako tayari. Mimi ndiyo Mama Amy. Hapa ndoa hakuna kabisa na huyo kikaragosi wake. Alikuwa anazungumza vile Mama Amy. Na kwa sasa Vicky anaendeleaje shangazi? Nafikiri kwamba ataruhusiwa leo. Basi nitakuja nyumbani kumuona baadaye. Karibu sana nyumbani mwanangu. Pale ni kwako kabisa. Muda wowote ule unakaribishwa. Alikuwa anazungumza vile shangazi. Siku zote wahenga wanasema kwamba pesa ni sabuni ya roho. Bila kujijua shangazi mtu akawa amemuuza Vicky. Na kutoka katika moyo wake kabisa alikuwa anazidi kumchukia Martini Chalamila. Alikuwa anajua kabisa kwamba yeye ndiye anaweka kiwingu, na kama ndoa ingefungwa basi asingeweza kabisa kuvuna pesa kwa Philbert Makala. Kiufupi ni kwamba shangazi huyu alikuwa anamuona kama Philbert Makala ndiyo ATM yake. Kwa kuwa daktari alikuwa amempima Vicky na kuona afya yake ilikuwa vizuri, siku hiyo usiku alimruhusu kutoka. Lakini sasa Vicky kitendo cha kufika nyumbani akataka apatiwe simu yake ili kusudi azungumze na mpenzi wake Martini. Hapana mwanangu, sasa hivi pumzika kwanza. Daktari amesema kwamba huruhusiwi kabisa kuzungumza na simu. Shangazi mtu alikuwa anazungumza vile. Alichokifanya ilikuwa ni kuchukua kabisa simu ya Vicky. Lakini jamani, mwachie azungumze na mchumba wake, maana tangu mchana alikuwa anapiga simu. Mama mtu alikuwa anazungumza vile kwa sababu simu ambazo Martini alikuwa anapiga zote alikuwa anaziona. Hapana wifi, hawezi kuzungumza na simu sasa hivi. Daktari amekataa kabisa asizungumze na simu. Shangazi mtu alikuwa anatilia mkazo swala hilo, akijifanya alikuwa anamjali zaidi Victoria. Alikuwa anaonyesha ukaribu mno, lakini kila Vicky alipotaka kuzungumza na Martini alikuwa anagoba kabisa na alikuwa anaonyesha chuki za wazi kabisa. Mama, naomba simu yako mara moja. Vicky alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya chini. Alikuwa anahisi kichwa chake kilikuwa kinamuuma na alikuwa anahitaji kuzungumza na mwanaume wake Martini kwa wakati huo. Umemsikia shangazi yako, lakini mwanangu, naomba simu yako mama. Basi mpigie simu Martini wewe mwenyewe, mwambie kwamba nimesharuhusiwa nyumbani.
Victoria alikuwa anazungumza vile. Alikuwa anatamani kabisa kusimama kitandani, lakini bado alikuwa anahisi hana nguvu za miguu. Kichwa chake pia kilikuwa kinamuuma kwa mbali. Hata hivyo alikuwa anaamini kwamba angekuwa sawa kama tu angezungumza na mpenzi wake Martini. Kwa sasa kishingo upande, ilibidi shangazi atoe simu. Pale pale Vicky akapiga na kuanza kuzungumza na Martini. Lakini katikati ya maongezi walisikia mlango alikuwa anagongwa. Shangazi alitembea mpaka mlangoni kwa ajili ya kufungua. Moyo wake shangazi ukaruka samba sote mara baada ya kumwona Philbert Makala alikuwa ameshikilia mfuko mkubwa. Shangazi mtu bila aibu wala kuuliza akanyosha naye moja kwa moja mpaka chumbani kwa Vicky, na wote walimshangaa kweli kweli, kwa nini shangazi alikuwa ameingia na mgeni huyo mpaka chumbani? Na huyo amekuja kufanya kitu gani hapa shangazi? Kaka mtu ambaye huyu anaitwa Venansi alisimama kidete kuuliza hivyo swali. Alikuwa anajua vizuri jinsi gani ambavyo bwana Philbert Makala alikuwa anamuinda dada yake. Hata hivyo alikuwa anamjua sana huyu mwanaume alivyokuwa na dharau pamoja na kiburi cha pesa. Bro, nakuheshimu sana, toka nje. Venansi alikuwa anazungumza pale kuonyesha kwamba alikuwa ameghadhabika. Hata weupe wake wa sura wote walikuwa ni kama wekundu pale pale. Kuwa na adabu basi Venansi kwa mgeni na wewe, eh? Shangazi mtu aliingilia vile. Shangazi, nakuheshimu sana na sizungumze na wewe hapa. Alafu hapa ni kwetu na sio kwako. Kaka, nimekwambia kwamba toka nje. Alikuwa anazungumza pale Venansi. Philbert Makala alikuwa kimya tu muda wote, lakini sasa kitendo hicho hakikumpendeza hata kidogo. Kwake alikuwa amekuchukulia kama zilikuwa ni dharau kubwa. Lakini pia jambo jingine hakuwa anaelewa kabisa Venansi alikuwa anajiamini kwa kipi mpaka kuzungumza naye kama hivyo. Muda huo watu wote walikuwa kimya. Venansi alivyoona hivyo akatoka chumbani na kuingia jikoni, ambapo alitafuta panga lilipo na kisha kuingia nalo chumbani. Kila mtu alipigwa na butwa. Nisije nikapata kesi bure hapa bro. Nasema kwamba ondoka mara moja bwana. Alikuwa anazungumza pale bwana Venansi. Panga ambalo alikuwa ameshikilia mkononi likamfanya Philbert Makala achomwe bastora kiunoni ili kusudi kujihami. Jambo hilo likazua uoga na hofu. Hata shangazi na yeye jasho jembamba lilianza kumtoka. Mambo tayari yalikuwa yameshabadilika. Unafikiri kwamba mimi naogopa bastora bro? Nipige basi. Nipige bastora, mtoto wa malaya kabisa wewe. Venansi alikuwa anazungumza vile bila hata kuogopa. Alikuwa tayari kwa lolote lile, lakini amkingie kifua dada yake Vicky ambaye huyu alikuwa anaamini kabisa kwamba huyu mwanaume alikuwa anataka kumchezea tu na kuharibu maisha yake. Tetesi za kwamba Philbert alikuwa ni mtu wa Freemasoni ndizo zilikuwa zinafanya asitake kabisa kumsikia, na ndio maana alikuwa tayari kumcharanga mapanga ili kusudi kumlinda tu dada yake Victoria. Philbert Makala alitetemeka kwa hasira mno. Alimtizama Venansi bila kuamini kile ambacho kilikuwa kinatokea. Hakuamini kabisa pale ambapo alivyoanza kusukumwa na kijana huyu ili kusudi atoke nje. Nisikuone tena hapa nyumbani kwetu, bwege mkubwa wewe. Venansi alikuwa anazungumza pale kwa sauti, na huku alikuwa anachukua mifuko ya Philbert ambayo alikuwa amekuja nayo na kisha kuitupilia kule nje. Toka na takataka zako hapa, ushenzi kabisa wewe. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Venansi. Alivyorejea chumbani akamkuta shangazi yake alikuwa amevimba kwa hasira kama chura. Hauna adabu shangazi, na kuheshimu sana. Umenielewa eh? Kinachoendelea kwako kila kitu mimi nakijua. Hivi baba angekuwa hai ungefanya huu upuuzi ambao unafanya sasa hivi shangazi? Nakuuliza swali wewe, ungefanya huu upuuzi ambao unataka kumfanyia dadangu kama baba angekuwa hai? Venansi alikuwa anazidi kupandisha jaziba zaidi. Hakuna siku watu walimuogopa kama siku hiyo. Venansi, punguza hasira mwanangu. Mama alikuwa anajitahidi kumtuliza kijana wake. Mama, nakuheshimu sana kusema kweli kabisa, lakini kwenye hili naomba nieleweke, huyu mpumbavu nisije kumuona tena hapa nyumbani kwetu kuanzia leo. Venansi alimaliza kuzungumza na kisha kuanza kutembea kuelekea mlangoni, lakini nyuma alimsikia shangazi yake alikuwa anazungumza. Umemlea vibaya sana huyo mtoto wifi, na hizo ni bangi tu ambazo zinamsumbua. Alikuwa anazungumza pale shangazi. Venansi alikuwa ni kama vile ametibuliwa upya. Panga ambalo alikuwa ameshikilia akaliparaza ukutani kama analinoa.
Akampiga na ubapa wa panga shangazi yake mgongoni. Shangazi, naomba nisikuone hapa kuanzia sasa. Toka sasa hivi kabla sijakumaliza kabisa wewe. Alikuwa anazungumza vile Venansi, na ni wazi kabisa kwamba hakuwa na utani hata kidogo na kile ambacho alikuwa anazungumza. Ilikuwa ni kama alikuwa anamsubiri tu shangazi yake siku nyingi kwenye 18. Na huo haukuwa na utani kabisa. Alimfukuza shangazi yake kama mbwa usiku huo huo kwa hasira na akafunga kabisa mlango. Na anasema kabisa kwamba na wewe usikanyage hapa. Akamaliza kuzungumza Venansi, na huku alikuwa na hema juu juu, na kila mtu hakuamini kabisa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Huku upande wa pili wa Dar es Salaam, Bwana Martin Chalamila aliegesha gari lake nje ya stendi ya Ubungo. Kichwa chake kilikuwa kimejaa mawazo mengi mno. Lakini sasa mziki wa chini chini ambao ulikuwa unapigwa kwenye gari wa Lucky Dube Remember Me ulimfanya atingishe kichwa, na huku AC ndani ya gari ilikuwa inatema ubaridi. Bado alikuwa anaifikiria ndoa yake ijayo, kwa sababu kuna vitu alikuwa hajakamilisha bado. Lakini pia licha ya yote, siku hiyo hakuwa ni mwenye furaha kabisa, kwani aliwahi stendi ya mabasi ili kusudi kumsubiria mchumba wake Victoria ambaye alikuwa anatokea Arusha kuja hapa Dar es Salaam. Walikuwa ni muda mrefu sana umepita walikuwa hawajaonana. Kwa hivyo sasa kumtia machoni mwake ingekuwa ni zaidi ya ndoa, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba kupitia ushauri wake angalau angejua ni kitu gani akifanye. Majira ya saa 10:30 za jioni, basi la kampuni la Dar Express lilikuwa linaingia ndani ya stendi ya Ubungo Dar es Salaam, na ndio hilo alikuwa anaamini kabisa kwamba Victoria alikuwa amepanda. Alichokifanya Bwana Martin ilikuwa ni kushuka ndani ya gari yake na kisha kulisogelea basi. Kupitia dirishani aliweza kumwona Vicky alikuwa amesimama, akamsindikiza kwa macho mpaka mlangoni, ambapo hapo kulikuwa na usumbufu wa madereva taxi pamoja na wale watu wanaobeba mizigo ambao ilikuwa ni kama kero kwa abiria. Baby, Martin alikuwa anaita vile huku alikuwa anamsogelea mpenzi wake Vicky. Hakuna mtu ambaye aliweza kuzuia hisia zake. Wakajikuta wote wamekumbatiana kwa furaha na kila mtu alikuwa haamini kabisa kama alikuwa amemwona mwenzake. Vicky hakuwa na mizigo mingi, kwa sasa hiyo ilimfanya Martin amsaidie mpaka ndani ya gari. Waliowaona hawakuwa na haja ya kuuliza kama hawa watu walikuwa ni wapenzi, kwa sababu njia nzima walikuwa wanacheka tu na huku walikuwa wanapiga na makofi ya kimahaba. Walivyoingia ndani ya gari, Martin hakutaka kupitiliza nyumbani. Walikwenda kwenye mgahawa mmoja Mlimani City kunywa juisi, na huku walikuwa wanapanga mikakati yao ya ndoa ijayo. Walivyomaliza kuzungumza, walianza safari nyingine. Martin bado alikuwa na mambo mengi ya kujiuliza, imekuwa vipi shangazi amekubali Vicky asafiri waonane? Lakini sasa hilo alilipotezea kwanza, akisubiria mpaka wafike nyumbani kwanza ndipo wazungumze. Hazikupita dakika 30 tayari walikuwa wameshafika nyumbani. Kusema kweli kabisa mpenzi, nilipamisi sana nyumbani kwangu. Naona umebadilisha mpaka masofa. Hapana, ni yale yale baby. Nimebadilisha kitambaa tu. Hongera sana mume wangu. Alikuwa anazungumza vile Victoria. Vicky hakuwa mgeni kabisa ndani ya nyumba hii ya Bwana Martin. Kwa hivyo alitembea mwenyewe na huku alikuwa anakagua vitu mbalimbali. Akaingia mpaka jikoni, bafuni na mwisho wa siku akazama chumbani. Na hapo ndipo Bwana Martin alikuwa anapasubiria kwa hamu, kwa sababu alimtazama Vicky kwa macho mengine ya huba. Kitendo cha Vicky kuingia chumbani tu akavua nguo zake na kuingia bafuni, ambapo Martin naye akaingia kule kule. Hakutaka kuzungumza kitu chochote zaidi ya kumshika kiuno mchumba wake Vicky na kisha kumsogezea mdomo wake, ambapo alianza kunyonyana midomo kama makinda, na huku alikuwa anatoa miguno ya mahaba. Kwa kuwa kila mtu alikuwa anajua udhaifu wa mwenzake ulipo, hilo halikuwa ni tatizo. Taratibu alianza kupapasana, na huku mikono ya Martin ilikuwa kwenye mgodi, na huku ulimi wake mrefu kama nyoka ulikuwa na lamba chuchu za Vicky. Mwanamke huyo alikuwa anahisi kama alikuwa anapaa angani. Nguvu zake zote za miguu zilikuwa zinamwishia. Akafumba macho yake na huku alikuwa anajinyonga nyonga. Hata swala la kuoga likasahaulika kabisa kwa muda. Kilichofuata hapo ilikuwa ni kuanza kutembea aste aste mpaka kitandani. Vicky chini, Martin juu. Mwanaume huyu alikuwa ni mtundu kweli kweli. Alichokifanya ilikuwa ni kuichanua miguu ya Vicky huku na kule, akapitisha ulimi wake katikati na kuanza kupiga deki bahari. Hapo ndipo Victoria alipojihisi yuko juu kabisa.
na alikuwa anaviangalia viumbe vyote kwa chini. Wakati Bwana Martin anaendelea tu na zoezi hilo, Vicky alikuwa ameshikilia kichwa cha Martin amekikandamiza kwenye mgodi, kumaanisha kwamba asije kusitisha zoezi hilo ambalo lilikuwa linamfanya ahisi alikuwa amehama kabisa dunia. Hilo likamfanya Martin aendelee tu na kazi yake mpaka mwanamke huyu alipomtoa na kisha kubana miguu yake. Hapo sasa Martin akanyanyuka na kisha kuseti mitambo, na alivyoingiza mashine kwa ajili ya kuchimba tu mgodi, kuna jambo lilimshtua mno Bwana Martin. Alipigwa na butwa ya mwaka. Macho ya Vicky yalibadilika ghafla na kuwa meupe. Kiini cha macho yake kilipotea kabisa. Vicky alianza kukakamana kuwa kama mtu mwenye degedege. Jambo hilo likamfanya Martin arudi nyuma kidogo. Akaanza kumtingisha, lakini Vicky alikuwa anazidi kutetemeka. Pale pale akanyoka na kutulia tuli bila kujibu kitu. Butwa ambalo alikuwa amepigwa nalo Martin Chalamila lilikuwa ni butwa la mwaka. Alikuwa ameshindwa kabisa kuelewa kitu gani kimetokea, wala hakujua kabisa afanye kitu gani. Mwili wake ulikuwa unatetemeka na alikuwa anahisi kama vile alikuwa ameishiwa nguvu. Hakujua kabisa ni jambo gani ambalo lilikuwa limemkumba mchumba wake mpaka ameanza kutetemeka mithili ya mtu mwenye degedege kama hivyo. Akili yake ikafanya kazi kwa haraka haraka. Akachukua nguo za Vicky na kisha kuanza kumvalisha. Haikuwa ni kazi rahisi, lakini sasa akajitahidi kwa kasi na kisha naye kuvaa nguo zake. Akambeba mpenzi wake Vicky mpaka nje. Akafungua mlango wa gari na kisha kumwingiza, na kisha yeye akazunguka mpaka upande wa dereva. Kitu ambacho kilimuona kilimfanya agande. Ghafla Vicky alifumbua macho yake na huku alikuwa ni kama mtu ambaye alikuwa anashangaa kitu. Vicky, abe mume wangu, nimefikaje huko nje kwenye gari? Vicky alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anajishangaa. Hakuwa anajua chochote ambacho kilikuwa kimetokea. Alikuwa ni kama saa mbovu iliyopoteza majira, kwa sababu kumbukumbu zake zilikuwa zinaingia na kupotea. Taswira ya kwamba mara ya mwisho alikuwa yupo kitandani kwa Martin na huku alikuwa anajiandaa kufanya mapenzi ilikuwa inapita kichwani mwake Victoria na kumfanya ashindwe kabisa kujua kama alikuwa anaota ama ni kweli kabisa ilikuwa imetokea hicho ambacho alikuwa anawaza. Alikuwa anamtazama tu mpenzi wake Martin kama mtu ambaye alikuwa anasoma tangazo. Ulikuwa umepoteza fahamu mpenzi? Mimi? Ndio baby. Mbona mimi niko sawa kabisa Martin? Wacha nikupeleke kwanza hospitali. Hapana mume wangu, mimi niko sawa kabisa. Niko sawa tu. Vicky alikuwa anakataa kata kata, na ni kweli kabisa alikuwa anajua na kwamba alikuwa sawa. Japokuwa taswira ya kuingia na kuwepo kitandani ilikuwa inapita kichwani mwake, na mara baada ya hapo hakuwa anajua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimeendelea, lakini hakutaka kwenda popote pale. Alichofanya ilikuwa ni kufungua mlango wa gari na kisha kushuka akiongoza ndani. Martin naye hakuwa na jinsi zaidi ya kuzima gari na kumfuata mpenzi wake ndani, na huku alikuwa hajui kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Hakutaka sana kuweka tukio hilo kichwani mwake. Alichofanya ilikuwa ni kuingia jikoni na kuanza kuandaa chakula. Kilivyokuiva alitenga mezani na wote walianza kula. Walivyomaliza kula waliingia chumbani kulala, na kila mtu alikuwa na joto na mwenzake. Martin alianza uchokozi na kumpapasa Vicky. Wakaanza kushikana shikana kama kawaida, na huku alikuwa anabadilishana ndimi. Kama ilivyotokea mara ya kwanza, ndivyo ilitokea kwa mara ya pili tena, kwa sababu ile tu alivyokuwa anataka kuanza mechi. Vicky alikakamaa na kiini cheusi kilipotea kabisa kwenye macho yake. Akaanza kutikisha miguu na mikono. Hali hiyo ilimwogopesha mno Martin. Ilibidi kwanza atulie kama dakika 5. Ndipo sasa Vicky aliporejea katika hali yake ya kawaida. Kusema kweli kabisa, msikilizaji, usiku mzima kuanzia muda huo mpaka kuna kucha, Martin hakuwa amepata usingizi hata kidogo. Hali hiyo ya Vicky ilimfanya apate kiwewe, na alikuwa anajiuliza maswali mengi kwamba ni kwa nini kila pale ambapo walikuwa wanataka kufanya mapenzi Vicky anakuwa katika hali kama ile. Mpaka asubuhi inafika, maswali hayo yote hakuweza kabisa kuyapatia majibu yake. Hata hivyo, bwana Martin hakutaka kuonyesha hali ya kubadilika. Alichofanya mara baada ya kupambazuka, akaingia kuoga na kumwacha Vicky huko kitandani. Hakutaka kabisa kumsumbua.
Akawasha gari na kisha kuelekea kazini kwake, na huku bado kichwani mwake alikuwa amevurugwa kwa kiasi cha kutosha. Akajaribu kurudisha matukio nyuma, namna vile ambavyo wakati wa nyuma aliishi na Victoria wakati akiwa mzima wa afya kabisa. Inakuwa vipi sasa mambo yamebadilika namna kama hiyo? Martin hakujua kabisa angeishi vipi na Victoria mara baada ya kufunga ndoa. Lakini pia angepata vipi watoto bila kuingia mchezoni? Hali ya Vicky ilikuwa inaendelea kumtesa muda wote na kumfanya afikirie mno. Kila mtu siku hiyo alikuwa anajua kwamba Martin alikuwa hana raha, na mara chache alimpiga simu Vicky ili kusudi kujua alikuwa anaendeleaje huko nyumbani. Lakini umeondoka bila hata kuniaga mpenzi wangu. Sikuwa nataka nikusumbue tu na usingizi baby. Nisamehe sana kwa hilo. Sio vizuri hivyo jamani. Nilikuwa nataka nikuandalie chai. Usijali kabisa mpenzi. Kesho utaniandalia mapema kabisa asubuhi. Hata hivyo leo nilikuwa na kikao cha dharura ofisini mapema asubuhi. Ndio maana nimewahi bila hata kukuaga. Martin alikuwa anajitetea vile. Basi sawa baby. Vipi lakini umeshakula? Ndio mpenzi, nimeshakula tayari. Japokuwa bwana Martin alijitahidi kujifanya kwamba alikuwa na furaha na ni kama vile hakuna kitu chochote ambacho kilikuwa kimetokea, lakini Vicky alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba mpenzi wake hakuwa sawa. Hata hivyo aliipotezea tu hali hiyo, kwa sababu hata yeye jambo la kupoteza kumbukumbu kabla ya kuanza tendo la ndoa lilikuwa linamnyima raha. Hakuwa anajua kabisa hiyo changamoto mpya ilikuwa imetokana na nini. Tukielekea tena upande wa pili, kitendo cha shangazi ama tunamjua kwa jina la Mama M kufukuzwa usiku siku ile na kudhalilishwa na mtoto mdogo kwake kama Venansi kilimfanya shangazi huyu achukie mno. Kwake kitendo hicho alikitafsiri kama dharau kubwa. Zaidi na hilo, alianza kumchukia wifi yake kwa ujumla, kwa sababu tukio hilo lilivyotokea hakuonyesha kumtetea hata kidogo. Kwa sasa usiku ule ule alipanda basi kuelekea Njiro, ambapo huku hakulala kabisa. Alikuwa anafikiria kitu gani cha kufanya. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nilikufa Nikafufuka. Mtunzi wa simulizi hii ndio mtunzi wa simulizi ya Davina. Mimi naitwa Felix Mwenda.